Akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita wote pamoja naye,
Na watu wa vita wote pamoja naye.
na mashujaa wenye uwezo pia wote.
Listen, na mashujaa wenye uwezo pia wote, hawakuwa na woga.
Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao,
Akamwambia Apostoli, usiache hii kanisa na hao watu.
kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako.
Listen, Ngai atango maneno itakuwa ni maito. Mungu amewaweka, amewachia kwa mikono yetu. Every enemy, kila adui leo kwa mikononi mwetu. We have the authority ya kusema aondoke ama asiondoke, ya kusema afaulu ama asifaulu. Kila biashara za mapepo zote na madevil worship sema zianguke.
Zianguke,
Chochote kinatumia mashetani leo kianguke.
zianguke,
Yeyote anayetumia chochote juju na takataka kwa maisha yako leo zianguke.
zianguke.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana akamwambia Yoshua,
Hapana mtu awaye yote. Kwa hiyo mundu yule
hapana mtu yeyote awaye miongoni mwao atakayesimama mbele yako.
Endelea.
Basi Yoshua akawafikiria ghafla, kwani alikuwa kutoka Gilgali kwenda usiku kucha.
Endelea. Endelea.
Bwana naye akawapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni, akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kukwelea kwenda Beth-horoni, na kuwapiga hata kufikiria Azeka, tena hata kufikiria Makeda.
Endelea mami. Endelea.
Kisha ikawa
Kisha ikawa,
hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horoni, ndipo Bwana akawatupia mawe makubwa kutoka juu mbinguni.
listen, kaiya amepiga mabia. Tena maima mtu angalau. Tuomekeshe mabia territory sio.
Amen.
Leo tunawarushia mawe.
Amen.
Walichokoza nyuki. Tunawarushia mawe. Sema warushia mawe. Si maandiko inasema Mungu akarusha mawe. Sijui ilikuwa ya mvua na mawe ama nini, tuambie tusikie ilikuwa ya nini hiyo mawe.
Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbilia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horoni, ndipo Bwana akawatupia mawe makubwa kutoka mbinguni
Listen, ndipo Bwana akawatupia mawe makubwa kutoka mbinguni. Wale walikuwa wanapigana vita kinyume.
juu yao hata kufikiria Azeka, nao wakafa.
Endelea. Listen. So hawakupita. Nao wakafanya nini? Leo ndio final. Leo ndio final. War is done to them 33:1 of Isaiah. Ni leo kwa jina la Yesu.
Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu
Mambo ya barafu kutoka juu.
walikuwa ni wengi kuliko hao.
Listen. Wale Mungu alimaliza, yani ngai wa mwabo tele jango kau. Sio tele kau.
Amen.
Ala ngai waamini Joshua mai mangi kuyala kuamini na ingudu yake yonze kutoka juu mbinguni. Si wasome.
Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga.
Hao waliokufa. Endelea.
Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana.
Ndipo Joshua akanena sasa, hapo unaongea roho ya utuni. Akasema namna gani?
Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli,
Hamna listen carefully. Mbele ya macho Israeli, maana vitu vilikuwa vichache.
wewe jua.
Listen, wewe jua, wewe jua. I love this power Joshua alitembea naye. Na kuongelesha jua. Ai, nawapea uwezo leo. Ni nyinyi hamtaki kutumia uwezo. Mimi hata nyinyi hampendani kutumia power. Mimi kitu ile nitaomba Mungu anisamehe nikienda mbinguni ni moja tu. I've been ruthless, ruthless na warogi na watu wao haki ndio mbaya tena. Pale nimeua nikihesabiwa haki, hiyo ndio nitaomba tu nisamehe nikifika huko. Bali nitakuwa natimiza andiko. Kuna wengine alinipea ushuhuda sijui wako ama nani.
Sijui ni yupi. Sijui ni wa si wako. Ni wa msichana kingine hapo akaleta sister yake. Alikuwa ametoka kwa ndoa. Tukamfanyia, kwanza alikuwa mazishi kule. Akaniambia Apostle, akaniambia baada ya deliverance hapa, hiyo siku akienda walianguka wangapi? Shosho yake sijui na nani, wale walikuwa wamemtoa kwa ndoa, walianguka. Tuko hivyo mahali.